KIMEELEWEKA. Yanga Simba, sasa vita ni robo fainali Afrika. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa kubwa zaidi usiku huu ni kuhusiana na draw ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kombe kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika imemalizika muda mchache uliopita pale kwenye makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF nchini Misri katika jiji la Cairo, ambapo tayari Simba na Yanga zimefanikiwa kuwafahamu wapinzani wao ambao wanakwenda kucheza nao kwenye mashindano hayo, kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa upande wa Yanga, lakini kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa Simba. Nikukumbushe tu draw hiyo ilianza majira ya saa 3 kamili za usiku wa leo, ambapo shughuli mbalimbali zimefanyika, na nikukumbushe ni timu 16 ndizo ambazo zimepangiwa kucheza na wapinzani tofauti katika draw hii. Kumbukwe kwamba Yanga wao ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wamefuzu hatua hii ya robo fainali baada ya kukusanya points 13 na kuongoza msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, wakishinda michezo minne, kutoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja tu katika michezo yao sita ya hatua ya makundi, huku watani zao wa jadi Simba wao wakiwa wametinga hatua hii ya robo fainali baada ya kukusanya points 9, yani baada ya kushinda michezo mitatu, huku pia wakipoteza michezo mitatu kuelekea katika hatua hii ya robo fainali. Wapinzani ambao walikuwa kwenye mizania ya kukutana na Young Africans katika hatua ya robo fainali ni Rivers United kutokea nchini Nigeria, ambao bila shaka mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanahitaji kukutana nao ili kulipa kisasi cha kupoteza michezo yote miwili katika msimu uliopita wa kombe wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali, baada ya kupoteza nyumbani kwa bao 1-0 na ugenini kwa bao 1-0. Lakini pia kulikuwa na Pyramid FC kutokea nchini Misri, bila kuwasahau vigogo wa soka kutokea kule nchini Algeria, klabu ya soka ya USM Alger. Wakati kwa upande wa Simba wao mizania ya wapinzani ambao walitarajiwa kupangwa dhidi yao ni wale ambao wameongoza msimamo katika magrupu mengine kwa maana ya Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, lakini pia Esperance de Tunis. Sasa draw imekamilika na kila mmoja amefahamu mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Yanga wao wanakwenda kuanza mchezo wao wa kwanza kabisa wa hatua ya robo fainali ugenini, kabla ya kurejea nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wanakwenda kumalizia mchezo wao wa marejeano wakiwa na faida kubwa kweli kweli ya kuelekea katika hatua ile ya robo fainali. Ukumbuke pia wanakutana na timu ambayo imemaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Lakini pia kwa upande wa Simba wao wanaanzia mchezo wao wa kwanza nyumbani na wanakwenda kumaliza mchezo wao wa marejeano kule ugenini. Hii ni Spotika Online TV, shangwe kwa Watanzania. Kila mmoja sasa anaanza hesabu zake kuelekea kumvaa mpinzani wake. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.